Hit them up with this one.
Ni Mei 28 over the weekend, siku ya Jumamosi, fainali ya UEFA Champions League, Real Madrid pamoja na Liverpool walikutana kwa Ufaransa, lakini kabla ya hapo, dakika chache kabla game lenyewe kuanza, Camila Cabello, mwimbaji huyu, alihusu kama mshereheshaji mtumbuizaji wa fainali ya UEFA kama ambavyo imekuwa ni desturi katika mashindano haya. Kila fainali ya UEFA basi kuna wasanii ambao wanahusu kwa kufanya performance, na kutokana kwamba michezo hii, mashindano haya huwa yana hadhi kubwa sana na ni expensive, so wasanii pia wanapewa nafasi kama sehemu tu ya kuwaburudisha mashabiki kabla ya game kuanza. Sasa Camila Cabello alihusu kwa kupiga tracks tatu, verse, chorus, verse, chorus, verse, chorus, na baadhi ya kazi ambazo alihusu ni pamoja na Havana, lakini pia Bam Bam, na performance yake ilikuwa ni nzuri sana kwa mara ya kwanza Camila Cabello kuhusu kwenye umati mkubwa wa watu wapenzi wa soka. Sasa kupitia kwenye akaunti yake ya Twitter ameonyesha kutokufurahishwa na kile ambacho kilitokea wakati ambapo alikuwa akifanya performance, na alitweet hivi: nimeshangazwa sana, yaani wakati ambao unafanya performance nilikuwa siamini kuona watu wakimaanisha mashabiki wakiimba nyimbo za timu zao tena kwa nguvu sana kipindi ambacho yeye alikuwa akifanya performance, na utadhani na yeye kitu ambacho alikuwa kikifanya ni kwa ajili ya party ya timu fulani, na hiki ni kitu ambacho kilimuumiza sana, licha kujitahidi kuhakikisha kuwa anafanya kitu ambacho ni kizuri na kila mmoja kuenjoy kile ambacho alikuwa kikideliver. Camila kwenye tweet iliyofuata akasema kwamba hii imenishangaza sana, lakini ninafurahi kama mlipenda kile ambacho nilikifanya. Sasa mashabiki pia kwenye comments kila mmoja amekuwa na lako la kusema, wengine wakisema kwamba ulitegemea nini, wewe ni mwanamuziki na uhudhuriaji ambao walikuwa pale ni wapenzi wa mchezo wa soka, so hiki ni kitu ambacho kisikushangaza kabisa. Kuna wengine pia wanasema kwamba watu walienda kutazama mpira na sio kukutazama wewe Camila Cabello, lakini pia kuna baadhi ya watu wakawa wanampongeza kwa kile kikubwa ambacho walikifanya siku hiyo ambapo Real Madrid walibuka washindi wa mashindano haya kwa mwaka 2021, mwaka huu 2022 UEFA Champions League, na kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Liverpool. Hii hapa ni SNS Mini Man.